Taasisi inaendelea kufanya tafiti pamoja na ushauri wa kitaalamu kwa wizara, mashirika na halmashauri mbalimbali hapa nchini. Pia kutokana na tafiti hizo na ushauri, halmashauri zimeweza kuibua vyanzo vipya vya mapato, kubaini namna bora ya kudhibiti upotevu wa mapato kutokana na ukwepaji wa kodi na ushuru. Sasa hivi kuna utekelezaji wa miradi mitano ambayo ni pamoja na jengo la maktaba, jengo la maktaba na maabara ya kompyuta, madarasa, bweni la wanawake, bweni la wanaume na nyumba ya watumishi yenye uwezo wa kuchukua familia mbili, yani semi detached house. Mradi huu ulianza Juni mwaka 2021 na unatekelezwa kwa kutumia force account, na tunatarajia kukamilisha mradi huu wa haya majengo ifikapo Aprili mwaka huu wa 2023. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 6.1 ambazo zinatokana na vyanzo vya ndani vya mapato, na kwa sasa mradi umefikia asilimia 80.2. Kwenye kampasi yetu ya Mwanza tunaendelea na ujenzi wa jengo la taaluma ambalo litakuwa na maabara ya kompyuta na maktaba, ofisi za wafanyakazi pamoja na madarasa. Mradi huu ulianza Januari 2022 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Januari 2024. Gharama za mradi huu ni jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 7.8 ambazo zinagharamiwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, na hadi kufikia sasa tumeshakamilisha asilimia 68. Kwenye
Kuwa na wanafunzi 26,443 sio kazi ndogo, ni kubwa. Maana yake ni kwamba uwezo wa chuo unazidi kuongezeka siku hadi siku, na wakitoka wanaingia kwenye mitaa na kwenye maeneo yetu ya Tanzania kwa ajili ya kutengeneza ajira, na ni ajira za watoto wetu kwa maendeleo ya taifa. Uwepo wa sera, sheria na kanuni nzuri mahali pa kazi pasipo na ushirikiano baina ya waajiri na watumishi ni ngumu kwa taasisi kutimiza malengo yake. Hivyo, pamoja na mambo mengine, baraza hili lina wajibu wa kuishauri taasisi kwa lengo la kuleta tija na mshikamano baina ya watumishi na waajiri. Ni vyema kabla ya kudai maslahi zaidi kupima kiwango cha utekelezaji na wajibu wa watumishi kwa mwajiri.